Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man walahu wa ba'du. Ujumbe wetu wa leo ni adabu za ujirani, haki za ujirani, jirani ambazo apaswa kumfanyia jirani mwenziwe. Ndugu zangu, mada hii ni muhimu sana na ni mada ambayo ni mpya tunaoileta kwetu sisi wote ambao tunafuatilia jumbe hizi zinazotoka kila siku asubuhi. Leo tumefikia eneo hili la ujirani. Ni eneo zito sana, ni eneo ambalo lina changamoto kubwa kabisa. Yapaswa kila mmoja afuatilie ili apate kufahamu yanayompasa upande wa jirani yake na yanayopaswa kufanyiwa yeye na jirani upande wa pili. Muislamu yaatarifu bima liljari ala jarihi min huquqin wa adab. Muislamu apaswa atambue haki zake ambazo zapasa afanyiwe na jirani yake na yeye kumfanyia jirani wake pia kunako haki na adabu mbalimbali. Yajibu ala kulli min almutajawiraini badhluha lijarihi wa itauha lahu kamila, yapasa kila mmoja miongoni mwa majirani ambao tutaona ni kiwango gani cha ujirani na ni ukaribu gani, tutaona kule mbele, lakini kutoa haki kwa jirani zote zilizokuwa kamili kwa mujibu wa sheria yetu ya Uislamu. Na hilo ni kwa kauli yake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala pale aliposema, wabilwalidaini ihsana wabidhil qurba walyatama walmasakin waljari dhil qurba. Sadaqallahu al-aliyyul azim. Ni Suratu Nisa aya nambari 36. Allah alianza kusisitiza kufanywa ihsani wazazi wawili, kisha wale ndugu wa karibu ambao ni mada iliyopita tumewazungumza sana, alqurba alaqarib, ndugu wa karibu, na vile vile mayatima ambapo iko mada yake, na maskini, lakini vile vile jirani waliokuwa karibu. Kwa jirani, msisitizo wake ni kunako aya za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala chungu mzima zinazosisitiza kufanyiwa ihsani majirani, na kauli yake Mtume sallallahu alaihi wasallama pale aliposema mtukufu wa daraja, ma zala Jibrilu yusini biljari hatta dhanantu annahu sayuwarithuhu, hajaacha Jibrili kuwa akinihusia sana kunako jirani mpaka nilidhani kwamba ataamrithisha jirani, yani atapewa haki kwa msisitizo na ufuatiliaji. Kila anapokuja Jibrili kwa Mtume anamuhusia kunako jirani, ya Allah ya Allah jirani, Allah Allah ya Rasulallah, na jirani, angalia sana jirani. Mpaka msisitizo huo ulimpelekea Mtume kufahamu kwamba sasa huyu atapewa mirathi kwa ule msisitizo. Kwa hiyo tufahamu kwa kila ambaye ana jirani yake aelewe kwamba jirani ni mtu aliyepewa nafasi kubwa ndani ya Uislamu na msisitizo mkubwa ambao ulitokana na Jibril Aminul Wahyi, ambaye ndiye aliaminiwa kumletea Mtume mafundisho kutoka kwa Allah Rabbul Izza. Na kauli yake Mtume sallallahu alayhi wasallam, man kana yu'minu billahi wal yawmil akhiri falyukrim jarahu, yule yoyote ambaye anamuamini Mwenyezi Mungu na kuiamini siku ya mwisho, basi amkirimu jirani yake. Hivyo tutakuwa na adabu mbalimbali na tutazileta kila siku adabu ima moja ama mbili, ili kila mmoja awe na ubainifu pale anapokaa na jirani, ni haki gani yapaswa amfanyie na ni zipi ambazo apaswa afanyiwe yeye. Wa shukran lakum, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.